Salvation is free. Kai.
Wokovu ni bure,
But you can never be a man of power
lakini huwezi kuwa mtu wa nguvu
until you know how to carry your own cross.
mpaka unajua namna ya kubeba msalaba wako.
There are two parts of salvation, I think you know.
Kuna vitu viwili, sehemu mbili, kuna sehemu mbili ya wokovu
Parts of salvation ambao ni two parts of the cross.
ambao ni sehemu mbili za msalaba.
The part of the cross where Jesus carried
Sehemu ya msalaba ambayo Yesu alibeba
and the part of the cross where you will carry yourself.
na sehemu ya msalaba ambayo wewe mwenyewe utabeba.
It takes power to have power.
Inachukua nguvu ili kuwa na nguvu.
Ufalme wa Mungu una nguvu na wenye nguvu ndio wanaoteka.
The kingdom of God and the violent take it by force.
Haiwezekani utake nguvu za Mungu na hutaki kulipa gharama.
It's not possible you want the power of God, you don't have to pay the price.
Ilimlazimu Yohana Mbatizaji ale nzige na asali tu ili awe na mikono na uwezo wa kumbatiza Yesu peke yake.
It forced John the Baptist to eat only locusts and honey.
Hiyo nguvu ya kumshusha Yesu hivi awe nayo. Akala nzige na asali peke yake.
So he only ate locusts and wild honey for the power.
Price. Wewe unakula kila kitu.
But you eat everything.
Unavaa kila kitu.
You dress everything.
Unavaa unavyojisikia. Unafanya kila unachojisikia.
You do whatever you feel like.
And you say you are a man of power. Kuna wenzako kwenye ulimwengu wa giza ili wawe na nguvu wameambiwa wasilale na wanawake. Wewe unalala na kila mtu.
Some people in the world, the world of darkness, they have told to be power, don't sleep with women.
You can never move with power until you are ready to pay a price.
Huwezi.
Listen, shetani mara nyingi huwa anatuzuia kulipa gharama ili atufanye kuwa dhaifu. Anaanza kuonyesha warembo, utawaachaje warembo?
Satan can show you how do you live the beautiful ladies.
Utaachaje vitumbua vyako vya kesho?
What about food? How do you live this?
Kumbe wakati huo anakuandaa kuwa nani? Dhaifu.
Not knowing at that moment Satan is preparing you to be weak.
Ili saa ya kukushambulia usiwe na msaada.
So as when he attacks you, you have no help.
If you need to be a strong man in the spirit, you must be ready to carry your cross every day.
Ukitaka kuwa mtu hodari katika roho, lazima uwe tayari kubeba msalaba wako kila siku.
Biblia inasema anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, aubebe msalaba wake kila siku, kila siku na anifuate.
The Bible says, whoever wants to follow me must deny himself and carry his cross every day.
If you see Satan stop you to pay a price, that means he have prepared you to become weak so he can attack you. Unapanga zako mfungo wa siku 3 kavu.
Kushambulia. You plan 3-day dry fasting.
Ukiamka asubuhi unasema anyway,
When you wake up in the morning, you say, anyway, nitafanya tu liquid.
nitafanya liquid tu, liquid tu. Maana yake shetani anakufanya nini?
That means Satan is making you weak.
Dhaifu. If you stop to pay price, that means you have opted to be weak in the spirit.
Kama ukiacha kulipa gharama, ndio kusema umechagua kuwa dhaifu.
Hata pepo linalootea tu shu linaondoka na wewe.
If
Unasema Mungu amesema uanze tatu kavu, anza.
sasa,
Usiseme naanza Jumatatu. Sasa.
don't say I start on Sunday or Monday. Begin it from now.
Hapa ndio mahali ambapo watu wanaingia kwenye mifungo.
This is where people get in fast.
Hapa ndio mahali ambapo watu wanaingia kwenye maombi.
People get in prayers.
Wanalipa gharama.
They pay the price.
Maombi ni gharama, sio kama unajua.
Do you know this?
Uache kitanda saa 9.
You leave the bed past midnight.
Unajua usingizi wa saa 12 wewe?
Do you know the sleep at the dawn?
Wa saa 9.
That sleep at dawn.
Alafu wewe unaamka katikati ya watu wote.
And you wake up among all people.
Raika maleka sakaya ya kararararara. We. Kama hujajua kulipa gharama utakuwa unanena kwa lugha huku hujui unachosema. Yaani unaomba Baba niko mbele zako, rika kwa nguvu zako na kwa Roho yako Mtakatifu. Bado unasema shindwa Yesu katika jina la Yesu. Yesu anasema mbona jamaa ananikemea? Kuacha chakula ni gharama mpendwa. Kuna watu hapa
Abstaining food as a cause.
ukishamuona tu amekonda jua vimeumana, mfungo. Ukishasikia wito wa kulipa gharama, anzia hapo uliposikia.
When you hear the call to pay the price, start right there.
Bwana akikwambia anza siku 3 kavu, anza kuyahesabu masaa kuanzia aliposema.
If the Lord says start 3 dry fasting,
Usiseme nitaanza kesho. That's what we call delayed obedience.
ndio tunaita huo ni utii uliochelewa.
Lazima umwambie Mungu, Baba asante kwa sauti yako kwa kuwa nimeisikia na nimekuwa tayari kuitii.
You must tell God, thank you for your voice, I've heard,
Na kuanzia sasa Baba najiweka wakfu mbele zako kwa masaa 72 katika jina la Yesu Kristo.
and I'm ready to obey. Now, I dedicate myself.
Ninafungua malango yangu ya anga yawe wazi, damu ya Yesu Kristo inizunguke na neema ya Kristo iwe pamoja na mimi. Nimejiweka wakfu kuanzia sasa masaa 72 kwenye uwepo wa Mungu. Yesu nisaidie. Ukimaliza namna hiyo unamshukuru Mungu. Unaweza ukashangaa hata majaribu ya chakula hayaji kwako. Kwa nini?
Yes.
Umejiweka wakfu.
Kwa Bwana.
Amen.